Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Islam, hijab, mwanamke kuvaa hijabu nzuri, mwanamke ni satara, mwanamke ni kujistiri. Watukufu Islam, mwanamke unapojistiri ukae ukitambua, ndiyo unaijenga heshima yako. Mwanamke unapojistiri yale maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza usionekane na wanaume, ndipo unapoibakisha heshima yako. Hii ni siri nawapa. Hii ni siri nawapa wanawake wote. Ukitaka kubakisha heshima yako, ujistiri. Wazungu sasa hivi wametuletea kwa mabinti wa kisasa kwamba binti ukivaa baibui lako vizuri, ukipendeza vizuri, ukijistiri nywele zako vizuri, wewe ni mshamba. Lakini ukivaa vimini na kuonekana maumbile yako, wewe sio mshamba, ndio mtu wa kisasa, mwanamke wa kisasa. Ndio tumefikia huku, jamii yetu sasa hivi ndio iko hivyo. Kwa hivyo kunahitajika kwa mabinti mapigano na mapinduzi makubwa sana kutoka katika tamaduni zetu za sasa hivi tulizoletewa na wazungu, ya kwamba kuvaa kimini ndio mwanamke wa kisasa, lakini ukijistiri wewe sio wa kisasa, ni mshamba, haujui wewe mambo ya kisasa. Lakini watukufu Islam, kujistiri pia kupo kwa aina mbili. Binti unapojistiri, ukiwa ukitambua satara yako na kujistiri kwako, ujistiri kwa aina mbili. Unapojistiri kwa baibui zuri na kustiri maumbile yako yote, vile vile ujistiri na nafsi yako. Na maanisha hivi, ujistiri na mwili wako. Na maanisha hivi, uwe ni mwanamke ambaye unaibakisha heshima yako, unajikinga na madhambi, unajikinga na machafu. Sio ujistiri na baibui, lakini nyuma ya baibui unafanya mambo machafu. Huko sio kujistiri. Kujistiri kwa Uislamu ni kujistiri kwa baibui, lakini vile vile ni kujistiri kwa kuizuia nafsi kuelekea mambo mabaya, kuelekea mambo machafu. Kwa hivyo unapojistiri, ewe binti, jistiri kwa aina hizi mbili kuu nilizozitaja. Usiwe kama mwanamke wa kisasa. Sasa leo ngoja niwape siri, nimalize mada yangu. Ukae ukitambua, ewe binti ambaye unajiita ni mwanamke wa kisasa, unavaa vimini, sijui vimwini huko, unavaa vidude gani vitoputopu huko, maumbile yako yanaonekana katika jamii, maumbile yako yanaonekana katika mitandao. Ukae ukitambua kila jicho la mwanaume ambaye linakutazama mwili wako, basi ujue linaondoka na athari ya heshima yako. Heshima yako inashuka. Kuna wakati mwanamke na binti unaweza ukajiona mwanaume hana hisia na wewe. Unaweza ukaona wanaume hawaji kuposa kwa kwenu kuja kukuoa. Haupati mwanaume wa kukuoa. Kwa sababu gani? Tayari heshima yako ishashuka. Kwa hiyo hata kama una uzuri kiasi gani, kama hauna heshima, kupata mume ni vigumu. Kwa sababu gani? Kila mwanaume anayekuja mtaani kwenu atapata maneno kuhusiana na wewe. Kwa sababu gani? Kila sehemu umepita, hakuna sehemu ambayo umekosa. Kuna wakati tunajilaumu, mimi nimerogwa, sijui sipati mume, sijui nini, lakini wewe mwenyewe ndio umejiroga. Wewe ndio, yani kuna tofauti kubwa sana baina ya mwanamke anayejistiri kimavazi na mwanamke ambaye hajistiri. Tofauti ipo kubwa. Mwanamke anayejistiri kimavazi na kuizuia nafsi yake kwenda kwenye maasi ni mwanamke ambaye ana heshima na ni mwanamke ambaye ana mvuto kwa wanaume. Lakini wao wanawake wa kisasa wanaojiita, wanaochukua mafunzo kutoka kwa wazungu, kuvaa vinguo vifupi vimwini, kuvaa vimwini hivi, Hawa ni wanawake ambao hawana heshima, ni wanawake ambao hawana mvuto. Ukimwangalia hana mvuto tena, heshima hana mvuto tena, hana tena, amebaki kalmasbala, amebaki kama takataka. Kwa hivyo heshima ya na mwanamke inabaki kwa kujistiri, watukufu Islamu. Kwa hiyo wazazi wote mnaonisikiliza, wakina baba na wakina mama, tuwaleeni mabinti zetu kwa satara, kwa kujistiri. Toka kapo kadogo unakavalisha kabaibui, unakavalisha kaijabu, unakafunika nywele, kanazoea mpaka kanakuwa hakawezi kuonekana nywele. Kuna baadhi ya mabinti mashallah, milele daima huyo binti hapo mtaani anapoishi huwezi ukaona nywele yake milele daima. Lakini kuna baadhi ya mabinti ni kinyume chake, taa mzima unamjua umbile lake lilivyo kwa jinsi anavyovaa. Huyu sio binti wa heshima. Walhamdulillahi rabbil alamin.